94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.
Ulijisikiaje ulipoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameposti nyimbo yako na kupongeza na kumuhusisha Mungu kabisa kwamba hata Biblia inasema hivi kupitia kwenye nyimbo yako?
Unajua ni jambo zuri sana na kiukweli sikuwa nikijua, nilipigiwa simu. Kwa sababu tu nafanya mambo yangu, napigiwa, see Mheshimiwa Makonda ameposti bwana ise nani yako hiyo. Umeshanifahamu eh? Nikasema ameposti, nimekwenda kucheki kaikuta. Kwa mimi kwangu ilikuwa ilinipa nguvu. Unajua unapotoa wimbo mwanzo huu unategemea kwamba wimbo mzuri watu wataupenda. Lakini unakuwa una pressure sana.
Yeah.
Stress kwa kwenda mbele. So vikitokea vitu kama vile vinakusaidia kidogo, joto linashuka kidogo. Unaona, eh? Ngoma kumbe nakubali. Unajua?
Mpaka mkuu wa mkoa.
Yaani hakuna kipindi msanii anapata tabu. Jamani, msiombe kama kipindi unatoa wimbo. Unashtuka saa 9 usiku unawaza kesho sitapigwa.
Yeah, kuna nyimbo ulizungumzia Joco hapa, version ya Niamini ya Professor J. Kuna kampeni ambayo ilipita hapa katikati kwamba wasanii wengi walikuwa wanarudia nyimbo za zamani, na moja kati ya nyimbo ambazo ulichagua ilikuwa ya Professor, na ile nyimbo Professor maana yake alirap, wewe ukaipeleka kwenye kuimba. Lakini tunasema kuna kuimba alafu kuna kuimba zaidi ya kuimba, maana yake kuna kuimba kupitiliza. Kwenye Niamini mzee uliimba ulipitiliza.
Thank you.
Sasa nataka nijue baada ya kutoka ile nyimbo reaction ya Professor J ilikuwaje baada ya kuisikia?
Profesa sio kwamba alisikia baada ya kutoka, kabla hajatoka tayari alikuwa nayo.
Okay.
Na yeye ndo alinipa go ahead kwa kusema kwamba Dito, ese hii nyimbo kweli umeimba. Itoe tu. Yeye ndo alinipa go ahead.
Okay.
Niliwasiliana naye mapema tu, nilimpigia bana brother, unajua profesa ana namna ambavyo anaishi na sisi wadogo zake. Ni mtu mmoja anakusikiliza, anakushauri, anakuchukulia kama mdogo wake. Wanamuziki wengi nawasikiliza, wengi sana nawasikiliza. Na unajua muziki wetu ulivyo, unakaa miezi 6 unamsikia huyu, miezi 6 ijayo unamsikia mwingine. Kwa kipindi chote nilichokuwa kimya, wanamuziki wengi wazuri ambao walifanya kazi mimi niliwapenda. Lakini kwa kukumbuka tu haraka haraka, nilipenda sana, si nyimbo tu nizitaje. Nilipenda Aje ya Alikiba, kwa namna ambavyo aliiandika.
Okay.
Nilipenda sana. Ukimuona ya Diamond, nilipenda sana anavyoandika. Lakini yani mtu ananikosha, yani ndo ananikosha kweli nikimsikiliza Rayvanny wa Rayvanny. Na nyimbo naipenda sana Kwetu.
Okay. Kwetu.
Kwetu ya Rayvanny. Rayvanny mle, yani hata mimi nampigia saluti kwa sababu ya namna ambavyo ameandika, maneno ambayo ameyafikiria. Unajua hakuna sehemu amenikosha kama pale ugali Buguruni, mboga ya Temeke.
Mboga Temeke.
Unajua hii unaweza kuona neno la kawaida, lakini ukiwa mtunzi unamuelewa zaidi ya msikilizaji anayesikiliza lile neno. Unanifahamu? Ukiwa ni mtu mwandishi.
94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.